Wakasema wewe unaokoka kijana wewe.
They said you are saved, young man.
Uongo, unafuata wasichana huko.
A lie, you are following girls there.
Maana wasichana kuokoka ukiwatongoza wanasema wewe mtaifa.
Because girls in church normally say you need to be saved first.
Na ni kweli walikuwa wanasema hivyo.
And it's true they used to say that way.
Wakasema wewe unafuata wasichana huko.
They said you're following girls in church.
Uongo mtupu.
Great lie.
Kijana kama wewe hata ndio umekuwa barobaro, watu unaenda kuokoka.
Such a boy like you. You are youthful now, you are going to salvation.
Kuokoka ni kwa wazee ambao mambo yao duniani yameisha.
Salvation is meant for the old.
Lakini nikasikia kuvutwa.
But I felt being drawn.
Nikasikia dunia imenichosha.
I felt I'm fed up with the world.
Nimecheza madisco na nimechoka.
I've gone to the disco. I'm tired.
Hasara itupu tu.
A lot of losses around.
Sehemu za siri, ndugu mmoja anasema mimi sitaki suruali, anafura, anafura, anafura.
My private parts, one brother is growing bigger and bigger.
Ndio ishara yangu ya kwanza niliyoikuta hapa.
That's why my first sign I found here.
Nimekuja mkutano hapa, missionary amehubiri, baba yetu wa imani.
I came for the crusade here. Missionary, our founder, father of faith, had preached
Ishara ya kwanza kupona, uvimbe vuka bila mkutano haujaisha.
the first sign of healing. The swelling went away before the end of the crusade. Okay.
Baada ya kuketishwa kona ile ya kanisa hiyo ya zamani, kuambiwa huu si uchawi huu.
After being sat down in the end and being told this is not caused by witchcraft.
Uliishije kwenu kwa baba na mama?
How did you live in your village with your father and your mother?
Na baada ya kudharau wazazi na kuwaona si kitu, hivyo ni sawasawa na kondoo imebomoa boma, imevunja ukigo.
And after despising your parents, devaluing them, like the sheep has broken you've broken the wall.
Sasa mwana kama huyo huenda kwa bangi, kwa anasa, kwa zinaa, kwa uovu, fanya maovu mengi.
Now such a child will go to pleasures and commit all iniquities.
Oh.
Fine.
Basi mimi nami siku sita,
Now, I never hesitated.
mhubiri
The preacher
ananiambia simama nikuombee.
tells me, stand up, I pray for you.
Haya yote ambayo nimekushuhudia,
All these I've testified to you,
Mungu akikufunulia utaona wahubiri humu.
should God reveal unto you. You come and meet preachers here.
Simama nikuombee toba. Anamwambia hata usiniombee kwanza.
Stand up and pray for you, repentance. I told him, don't pray for me first.
Na ni mgeni mara ya kwanza.
And I was still a visitor at that time.
Maana amenena maneno ni wazi ni yangu.
Because he says something so open unto me.
Ameshuhudia maneno nimeona wazi kabisa ndio njia zangu.
He testified things, I saw them evidently.
Sasa hati niseme haya niombee, ndio kesho nitafute mhubiri.
Now, I say, pray for me. Doesn't tomorrow I seek for a preacher.
Na kesho si yangu, leo ndio yangu.
And tomorrow I don't know about my future. I only know today.
Nimetamani niambiwe maneno kama haya yanayozuia uponyaji wangu.
I've decided to be told the hindrance to my healing.
Maana wataalamu wameshindwa, waganga wa kienyeji wameshindwa, mpaka wamenipa sheria, enda nyumbani usifanye kazi ngumu yoyote.
Because the experts could not, the traditional doctors could not heal till they conditioned me never to work manually.
Usifanye kazi ngumu nami nitakuja oa, watoto wanataka kula,
I'll come married, the children will need food.
shamba nataka kulimwa.
I ought to cultivate my land. Okay.
Sasa ningoje kesho.
So I wait for tomorrow.
Namwambia mimi nimefunuliwa tayari, hata si kesho.
I tell him I've got something with me already.
Kwa hivyo hata usiniombee, ngoje kwanza.
So don't pray for me first. Wait.
Kamwambia hivi, hata uvimbe huu sehemu za siri kama ulivyoshuhudia, mimi nina njia hizi na njia hizi niliziendea hizi hizi, na mimi kutoka leo ni basi.
I tell you right, my swelling my private parts. As you testified, I have these ways with me and these ways with me that I went through. And from today, it's enough.
Oh.
Fine.
Baada ya kuzungumza yangu
After sharing my own issues,
ndio akamwambia sasa unaweza kuniombea,
then I told him, you can pray for me.
na yale mengine Bwana atanifunulia nitanena.
And the rest that the Lord will reveal unto me, I'll share unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikutaka kesho mimi.
I didn't wait for the future.
Kesho si yangu.
The future is not mine.
Na nimetamani siku nyingi nipate mtu aniambie kizuizi, hata niaguliwe nisipone, hata nifanyiwe kila utaalamu nisifikie uzima ni nini,
And I decided for so many days to get one to tell me the hindrance, I'm treated, no healing, and all the treatment, no life. Why?
hata niwe na imani yote huko kwetu
And believe very well in our village.
kwa dini yangu, tena niombewe na nisipate. Kwa nini?
In my denomination, I'm prayed for, no healing.
Leo nimeyaona niseme kesho.
Why? Today I've seen, then I say, come tomorrow.
Nikamwambia si kesho, ni leo.
I said not tomorrow, but today.
Usiniombee mimi.
Don't pray for me first.
Ngoje kwanza nikwambie kweli.
Wait first, I share my stuff.
Haleluya.
Hallelujah.